Asante na nikukumbushe, hii ni Clouds TV na huu ni wakati wa Viwanjani Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya, lakini jukumu langu kubwa hapa ni kukushika wewe mkono kukupeleka viwanjani. Karibu, na tunaanza na taarifa kubwa inayohusu KMC. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amefanya ziara makao makuu ya klabu ya KMC halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na kuwapongeza kwa jitihada zao katika ligi kuu, lakini pamoja na kufikia malengo waliocheza katika kombe la shirikisho barani Afrika. Na uongozi mpya wa timu ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT Tanzania imemtangaza mwenyekiti wake mpya na makamu wake katika hafla fupi iliyofanyika makao makuu ya JKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam. Wakati huo SportPesa imemtangaza mshindi wa jackpot ya milioni 260 ikitokea Chamazi jijini Dar es Salaam. Priska Kishamba yeye anakuja na taarifa zaidi.
Mafanikio makubwa walioyapata timu ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni KMC katika msimu wa ligi uliopita Tanzania Bara, baada ya kushika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi hiyo na kuwapa nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, umemshawishi Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kufanya ziara makao makuu ya klabu hiyo asubuhi ya leo.
KMC kutambua kwamba michezo ni sehemu ya maendeleo, sehemu ya elimu na sehemu ya makuzi ya watoto wa Tanzania, na sio kubahatisha tena kama nilivyosema, kukoteza vijana kucheza. Kama tunataka mafanikio ya taifa hili, lazima ulee vipaji kutoka umri mdogo.
Na kabla ya kumaliza designing ya ule uwanja, tulikaa na watu wa TFF nao wakatoa mapendekezo yao namna gani nzuri ya kiwanja cha kisasa kinaweza kikawa, pamoja na kusuggest kuwa na double dressing rooms ili tunapokuwa na mashindano haya ambayo yanapandiliana kwa siku moja, ni rahisi wakati mechi zingine inaendelea, wengine wanakuwa kwenye dressing room.
Na uongozi wa klabu ya JKT Tanzania inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania Bara leo umewatambulisha viongozi wapya wa ngazi za juu, mwenyekiti na makamu wake, katika hafla fupi iliyofanyika makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa Mlalakuwa, Dar es Salaam. Mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni kaimu mkuu wa JKT Kanali Rajabu Mabele. Aliwapongeza viongozi waliomaliza muda wao na kuwakumbusha viongozi wapya majukumu yao.
Anayekabidhi anamkabidhi wanaoingia sasa hivi. Wanaoondoka kuna sehemu waliifikisha timu. Wanaoingia wanachukua pale wenzao walipoifikisha. Itakuwa ni kitu cha ajabu sana tusikie kwamba JKT Tanzania inaelekea kushuka daraja wakati hawa waliipandisha na wameendelea kuhakikisha kwamba inafanya vizuri.
Na baadaye aliyekuwa mwenyekiti wa timu hiyo Hassan Mabena alipewa nafasi ya kuongea machache kisha kukabidhi timu hiyo kwa uongozi mpya.
Makabidhiano yenyewe ni kwamba kuna katiba, kuna kanuni za TFF, lakini pia vile vile kuna miongozo ambayo imekuwa tukiitumia sisi kama uongozi katika kuiendesha timu ya JKT Tanzania ili tuweze kuwakabidhi wanaoingia madarakani iwe kama miongozo yao.
Ningependa kusisitiza ushirikiano. Mafanikio sehemu yoyote ile ili yaweze kupatikana yanahitaji ushirikiano wa pamoja. Kwetu kama viongozi, milango iko wazi kuweza kupokea ushauri utakaopelekea kuleta ushirikiano kwa timu yetu.
Na wakati washindi wa promotion ya Faidika na Jero wakiendelea kujishindia simu janja kutoka SportPesa na Tigo, wengine 7 wametangazwa kushinda zawadi hiyo leo, ikiwa ni wiki ya pili tangu kuanza kwa promotion hiyo.
Okay, ningependa kukujulisha kwamba kwa siku ya leo wewe umeibuka mshindi wa smartphone mpya aina ya Samsung A10s.
Wakati hayo yakiendelea, huko Mbagala Chamazi, mfanyabiashara ndogo ndogo Scholastica Gwalueso ameibuka mshindi wa jackpot ya milioni 260.
Jitihada yao ya kucheza na Mungu naye amewaona kwamba wameweza kubashiri michezo 13 katika jackpot yetu ya wiki iliyopita. Hivyo dada huyu anapata shilingi milioni 200, zaidi ya milioni 260.
Tuambie ilikuwaje kwaje mpaka ukashinda, elezea kwa kirefu kidogo. Karibu sana.
Mimi kaka yangu ndo aliniambia kwamba tucheze hiyo nani SportPesa, nikawa siamini, lakini alivyoniambia baadaye nikawa namtumia hela kakaangu akawa anacheza, namtumia hela kakaangu anacheza. Hii ya mwisho tulicheza mikeka mitatu, tukatoa shilingi 6,000, tukacheza miwili, huu watatu ndo tumeshinda.
Na habari za kimataifa, mchambuzi wa michezo nchini Shaffih Dauda kuitangaza Star Times kupitia michuano ya Europa League inayofanyika kila Alhamis. Edgar Kibwana huyu hapa.
Kwa jana tumeshuhudia michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambapo klabu ya Tottenham Hotspur ilipokea kipigo cha magoli 7-2 toka kwa Bayern Munich wakiwa nyumbani kwao jijini London. Wakati katika dimba la Santiago Bernabeu, klabu ya Real Madrid waliponea chupuchupu kufungwa mechi ya pili mfululizo baada ya kufanikiwa kulazimisha sare ya magoli 2-2 dhidi ya Club Brugge kutoka nchini Ubelgiji. Kesho Alhamis, michuano ya Europa League inaendelea barani Ulaya, huku miamba miwili kutoka England, Arsenal na Man United watakuwa vibaruani kucheza michezo hiyo. Ili kwenda sambamba na michuano hiyo, kampuni ya vingamuzi ya Star Times imemtangaza balozi wao mpya Shaffih Dauda atakayeanadi mashindano hayo kupitia Star Times.
Kubwa ni kuwakaribisha Watanzania wengi waweze kufuatilia michezo hii kupitia kwenye kingamuzi cha Star Times. Kama ambavyo nafahamu, michezo ya UEFA Europa League, ligi ya Ujerumani Bundesliga, ligi ya Ufaransa Ligue 1, michezo ya kufuzu kwa fainali za UEFA Euro 2020 na fainali zenyewe za UEFA Euro 2020. Michezo yote inapatikana pekee kupitia kwenye kingamuzi hiki cha Star Times.
Tutalipia vifurushi kwa wale watu ambao watakuwa wameshiriki kwenye challenge tofauti tofauti ambazo zitakuwa created na Shaffih Dauda kwenye page yake ya social media na vile.
Asante sana, nikushukuru kwa kuwa nasi, nikutakia usiku mwema, endelea kuitazama Clouds TV. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya timu nzima kutoka chumba cha habari, kwa niaba ya Godfrey Gusolwa tunasema asante sana na tunakualika hapa kesho saa 1:30 za usiku.